Hii maneno ya Al-Shabaab. Umeona watu kadhaa wameuliwa pale Garissa, wengine wamekuwa injured. Then utuambia hao watu wanapitia wapi ndio waingie hapa, waingie hapa Kenya. Hii kama si mpango ya Aden Duale na President William Ruto. Huyu Ruto mwenyewe ndiye alienda kufungua hii nini? Hizi mipaka za nini? Hizi zenye ziko kwa hizi mipaka za Garissa hapa nini? Ethiopia. Nini? Somalia. Na juzi ndio nimeongea kwa media nyingine hapa. Nikasema hao Al-Shabaab wanaingizwa na nani? Na Aden Duale. Tujamaliza siku mbili, yao wameshakuja. Wameua watu kadhaa, wamemaliza watu wengine kadhaa wako injured na wako maosi. Juu ya nini? Juu ya Ruto kwenda kufungua mipaka au watu wakuja wapige kura. Wampigie kura. Ndio juzi uliona mjinga mwingine anatoka pale Suna East. Anaitwa nani? Anaitwanga nani? Junet Mohamed. Anasema Waislamu wako numbers. Wanaweza weka Ruto kwa kiti. Which means Junet Mohamed alikuwa anajua vizuri ile mipaka zimefunguliwa, Wasomalia wanaingia. Juu hiyo kitendo yenye imefanyika leo hii ya nini? Mali Shabab kuingia hii nchi yetu ya Kenya, kuua watu na kuumiza wengine wako mosi. Security iko wapi? Security baadaye yenye inafai kuwa inafai na watu kama hao. Sasa hii security iko kule Haiti. Juzi juzi tumeona pale nini? Baringo. Chief ndio huyo amepigwa risasi na nani? Na bandits. Tuko na mtu anaitwa nani? Tuko na mtu anaitwa Murkomen. Kazi yake ni gani? Unachukua mtu mwenye ajui maana ya internal security, unamuweka kwa internal security, ajui chochote. Ati tusiseme sasa. Saa hii tuseme au watu wakiingia security kwa ile mpaka zilikuwa wapi? Kwa sababu security imeshaona hakuna haja, wacha waingie wafanye chenye wanafanya. Na ukiona wameanzia Garissa, my friend, tupende tusipende, watafika Eastleigh. Wakitoka Eastleigh wataingia wapi? Wataingia Nairobi. Na mimi naomba Al-Shabaab, msiue watu wa kawaida, msiue watu raia, au maraia hawana chochote. Ingieni pale nini? Ingieni pale Mlimani Court, ingieni State House, endeni mlipue huko. Huko ndio shida iko kubwa, huko ndio inafaa mlipue. Lakini mkilipua mtu kama Hasola, mtu mwenye hana chochote, hii hakuna kitu mnasaidia. Hapo ndio nataka kuambia wake, nataka kuambia wa Somali. Sasa hii ukiangalia Maoria wengi ndio hawa wanakaa hapa na wamechukua jukumu, unafikia injini yao, wao ndio wanatumia wateteza wasichana wetu kwa kazi. Ukiangalia the same same, huyu Ruto ndiye amefungua juzi RSF wa Sudan wakakuja kufanya meeting hapa. Hiyo si kuingiza ujambazi katika taifa letu la Kenya. Alafu mnatuambia Ruto anafanya kazi. Kazi ya Ruto anafanya ni kuua vijana, kuua wa Kenya na kuingiza majambazi katika hili taifa letu la Kenya. Na amechukua Mori amemweka pale. Ukiingia DCI, sijui anaitwa sijui nani boss, sijui Abudi, sijui nani. Nani sense wenye ameweka pale. Hakuna kitu anasaidia. Ukikuja amechukua interior, ameweka Murkomen. Juu ya nini? Ni wale watu wanapenda biashara. Murkomen amekuwa nini? Murkomen amekuwa nini? CS wa transport. Yeye ndiye amekula karibu 600 million pale airport ya Dar. Ukuje watu kama hao ndio tena mtu anakuja anawabeba tena anaweka kwa wadhifa zingine. Mimi naambia hivi Ruto, hii serikali yako ndio tumeona ni serikali yenye imetengeneza history kubwa dunia mzima. Imetengeneza history kubwa dunia mzima. Mauaji, ujambazi, ufisadi na unini abduction. Mimi naambia Al-Shabaab, kitu yenye mnafaa mfanye, endeni pale State House mlipue huko. Endeni pale zile manini zenye hao wadosi wanaendaga, hao wabunge, hao nini, hao viongozi. Huko ndio mnafaa muende mlipue. Si ati kulipua maasola mayouths. Mayouths mnawalipua nini? Sasa vitu kama zile za Garissa unapata pale wameenda kulipua watu wenye maasola.
Alafu mnatuambia sisi ati mayouth wanyamaze tu, ati Ruto ako kazi. Tunyamaze tu, Ruto ako kazi. Ruto mwenyewe ndiye amepatiana ID kwa hizi makambi za refugees. Wakuja wapige kura. Ukiangalia hizi affordable house, Wakenya wanafikiria hizi affordable house wao ndio wanaenda kuishi. Kumbe ni wewe unalipia foreigner mwenye anatoka Somalia, Sudan atakuja kuishi pale. Ikifika 2027 atapiga kura, ni pale ndiye ataishi. Wasichana wetu ndio watakuja kufanya pale kazi. Alafu wewe mjinga unasema ati Ruto anafanya kazi, anakufanyia kazi, anafanyia mama yako kazi. Sisi kitu tunajua ni moja kwa hii nchi. Wewe kama youth au wewe kama Gen Z ama wewe kama ni nani, jua kitu moja. Dili na maisha yako. Wacha kudili na maisha ya kiongozi. Hawa viongozi watakutumia kama tishu, kama nini napi, watakutumia kama always, watakutupanisha hapo. Wewe ndio utakufa unaenda kwa mchanga futi 6, wao wataendelea na ziara zao. So mimi naambia Al-Shabaab nikirudia, endeni mlipwe kule State House. Hiyo State House ndio iko na ukora mingi. Kwanza unalipwa akiwa watu wangapi? Watu watatu. Unalipiwa akiwa Raila Amolo Odinga akiwa ndani, Ruto akiwa ndani na bibi ya Ruto. Hiyo ndio kitu naweza sema. Hata kama si siasa hapo sasa siingii kwa siasa, hapo naingia kusema tu direct. Ruto is a killer. Na Ruto mwenyewe ndiye analeta hii shida yote ya mauaji.
Oya, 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 oya. Usiongee Kiswahili. Usiongee Kizungu.
Nasema hivyo. Sasa mimi nasema hivi, ile kitu imefanyika Garissa, ni Garissa tunakumbuka miaka imeisha, wanafunzi wameuliwa pale Garissa University. Wengi walipoteza maisha juu ya Al-Shabaab. Wakaweka Matiang'i. Matiang'i amecontrol security. Tumekuja hii Al-Shabaab the same same pale Westgate 2013 ikaleta mauaji pale, na wakatoka wakaenda mpaka wale hawakushika hata mtu hata mmoja, na hiyo story ikanyamaziwa hivyo. Wanakuja wanaingia pale refugees camp. Wakishaingia pale wanatoka pale wakikuja kufanya mauaji maovu, na pale pale the same same pale ndio wanataka nini? Wanapatiana ID. Ruto amejua numbers iko pale kwa refugees, ndio zenye wanachukuliwa wakiwekwa pale. Ndio unapata watu watatoka wakiwa wako sawa, wakanaonyesha ID, wanaonyesha kila kitu, wanaingia hapa Nairobi town, wanafanya mauaji, wanaenda. Sasa yetu ukikaa kwa maploti hizo wadudu unapata wako. Ukiangalia wa Sudan kuna wengine hapa, mtu anafanya biashara za kuleta mabunduki hapa na ni hapa Greenspan, wanaweka kwa hizi malori, maori wanaweka kwa malori,
Kata kata.
wanaweka kwa malori, zinakuja na kondoo na mbuzi. Wewe unafikiria ni mbuzi zimeletwa pale Giamaiko, unafikiria zimeletwa ni Sudan na Moria ndio wameleta nini?
Nifika.
Wameleta mabunduki, zinaanza kusambazwa. Unasema serikali ijue kitu kama hiyo.